Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kabla hata msimu wa 2019-2020 haujamalizika, vigogo vya soka hapa nchini Simba na Dar es Salaam Africans zimeanza harakati za kimya kimya za usajili ili kuimarisha vikosi vyao kwa ajili ya msimu ujao. Klabu hizo zimewaweka katika rada zao baadhi ya wachezaji huku zikiwa na mpango wa kuwatema wengine ambao wameonekana kutokuwa na viwango vya kuridhisha katika vikosi vyao. Kwa muda mrefu masuala ya usajili za klabu za Simba na Yanga yamekuwa na matokeo tofauti, ambapo kuna wakati zimekuwa zikifanya usajili unaoleta tija, lakini zipo nyakati ambazo mchakato wa usajili kuwa shubili pale wachezaji wanaposhindwa kutimiza kile kilichotegemewa ndani na nje ya uwanja. Kuna wachezaji ambao walifeli ndani ya Simba na Yanga na pia wakaonekana ni bora wasepe kama Simba Sports Club msimu huu walivyomsajili Mbrazil Wilker da Silva akaonekana kama vile kafeli. Kwa upande wa Dar es Salaam Africans, Sadney Urikhob alionekana kafeli, Juma Barinya alionekana kafeli, pia Yikpe naye anaonekana ni mchezaji ambaye ameferi kunako klabu ya Dar es Salaam Africans. Kuna taswira ya wazi kwamba usajili wa dirisha kubwa utakaofanywa na klabu hizo mbili kongwe mara baada ya msimu huu kumalizika utakuwa wa aina yake kutokana na mazingira halisi ya ubora na mahitaji ya vikosi vyao kwa sasa. Bajeti na nguvu ya kiuchumi na gharama au thamani ya nyota zinazohitaji kuwasajili ili wazitumikie msimu ujao unaonekana utakuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Sasa klabu ya Simba Sports Club imepanga kusajili baadhi ya wachezaji ambao watakuwa muhimu kikosini hapo. Sasa siku za hivi karibuni nimesikia wanamhitaji beki fulani kutoka Azam, lakini pia inasemekana Ibrahim Ajibu Migomba naye anaondoka kunako Dar es Salaam Africans. Sasa nianze na hii issue ya Ibrahim Ajibu. Baada ya hivi karibuni kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Ibrahim Ajibu kudaiwa kupata dili la kuwaniwa na moja ya timu kutoka nje ya Tanzania, uongozi wa klabu yake unadaiwa kuwa upo tayari kumruhusu na kuendelea na maisha yake. Imeelezwa kuwa Ibrahim Ajibu amepata dili hilo, lakini maambukizi ya virusi vya korona yamekuwa kikwazo kwake baada ya mazungumzo ya usajili juu yake kukamilika. Hivyo inasubiriwa tu janga hilo limalizike ili kila kitu kiendelee. Mmoja wa viongozi wa klabu ya Simba Sports Club alisema kama amepata timu kucheza nje ya nchi, sisi hatuna kizuizi, hatuwezi kumzuia. Ibrahim Ajibu tangu atue katika kikosi chetu amekuwa akipata wakati mgumu katika kikosi cha kwanza. Kama kuna timu amepata nje, tutazungumza vizuri tu, alisema kiongozi huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe kuwa sio msemaji wa klabu. Alipotafutwa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Senzo Mazingisa ili azungumzie hilo hakupatikana, lakini upande wa meneja wa Ibrahim Ajib Ibrahim Abbas alisisitiza kuwa hawezi kuzungumzia suala hilo na lingine lolote kwa kuwa afya yake haiko vizuri. Hivyo Ibrahim Ajibu amepata timu nje na msimu ujao huenda akalikamilisha dili hilo, japo kuna msimu uliopita aligoma kuelekea kule TP Mazembe na kujiunga na Simba Sports Club ambapo amekuwa hapati nafasi. Bwana kubwa kuliko Simba Sports Club imefika mpaka Azamfc kunasa beki ambaye atakuwa ni matata zaidi. Tunaelewa bwana, msimu huu klabu ya Simba Sports Club eneo la katikati limeonekana kwamba halipo vizuri, haswa kutokana na kuruhusu magoli kwa kila mechi mfululizo mfululizo. Mara nyingi imekuwa imefanya hivyo kwa siku za hivi karibuni, hivyo kuonekana kwamba beki ya katikati kuna tatizo. Hivyo Simba Sports Club imefika mpaka kwa Yakubu Mohamed. Beki wa Azamfc inaelezwa kuwa yupo kwenye hesabu za kuwaniwa na Simba Sports Club ambao kwa sasa wanahitaji kuboresha kikosi chao ili kufanya kiwe bora kimataifa. Habari zinaeleza kuwa tayari ripoti ya kocha mkuu Sven van der Broek tayari imeshatua mezani mwa mabosi, huku jina la nyota huyo likiwa ni miongoni mwa nyota wanaowindwa. Miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika kutoa Simba Sports Club ni pamoja na yule beki Rasta wa Azamfc ambaye amekuwa kwenye ubora wake msimu huu. Hivyo kama mambo yakiwa sawa, anaweza kutua Msimbazi. Ipo wazi Yakubu Mohamed ana mkataba na Azamfc, ila suala la kumpata mchezaji ikiwa anahitajika na timu fulani inawezekana kwa kukaa mezani na kuzungumza, kila kitu kinawezekana. Ilieleza hivyo. Ofisa habari wa Azamfc Zaka Zakazi amesema kuwa bado Yakubu ni mali ya Simba, ni mali ya Azamfc Hivyo ikiwa Simba ama timu yoyote inahitaji saini yake ifuate utaratibu. Bwana, Simba Sports Club inamhitaji Yakubu Mohamed pale katikati. Pascal Wawa kunawezekana akaondoka klabuni hapo na Erasto Nyoni pamoja na Yakubu Mohamed wakasimama vilivyo ili kuendelea kulinda zile clean sheet za siku zote. Jina langu ni Charito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja wa wanafamilia ili upate zile habari ambazo zinakuwa zimetufikia.